Hatma ya Musalia Mudavadi katika muungano wa Jubilee imekuwa swali kuu, haswa ikizingatiwa mvutano kati yake na vyama husika kuhusu njia ya uteuzi wa mgombea urais kwa tiketi ya muungano wa Jubilee. Mudavadi sasa akiamua kukatiza kimya chake na kufichua yaliyomo kwenye mkataba aliotia saini yeye na Uhuru Kenyatta punde tu baada ya kutia saini mkataba huu kati ya vyama vya TNA, URP na UDF ambao uliwasilishwa kwa msajili wa vyama.
Mkataba huo ulikuwa kwamba Uhuru ataniwachia nafasi ama ataniunga mkono kwa sababu yeye ameangalia mambo ya kitaifa, hataki kugombea kiti cha urais, lakini anataka kuniunga mkono ili mimi niwe mgombeaji kiti cha urais kwa tikiti ya coalition hiyo ambayo tulikuwa tumeunga.
Musalia anasema kuwa Uhuru ndiye aliyesisitiza mkataba huo uandikwe rasmi na kushuhudiwa na mawakili wao pamoja na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto ili kusitokee kutoaminiana.
Some members of parties to our coalition are now talking about a conference to pick on a coalition candidate to run for president. And our silence on the matter is being painted as a reluctance to submit to a democratic process. To us in UDF, this demand is in clear breach of an agreement that exists.
Licha ya hayo, chama cha TNA kinasisitiza kuwa mgombea urais wa muungano wa Jubilee atachaguliwa na wajumbe wa vyama husika na wala si vinara wenyewe kukubaliana. Mudavadi anasema kuwa hilo si hoja, lake kuu ni kukiukwa kwa mkataba wake na Uhuru.
Ikiwa tunajitayarisha kwenda kwa debe kubwa, sasa utaogopa nini debe dogo kwa njia gani?
Muungano wa Jubilee ulitizamiwa kumtangaza mgombea urais kufikia hapo jana, lakini mvutano huu ukawafanya kumtaka msajili wa vyama kuwaruhusu muda zaidi wa kufanya hivyo, huku shughuli hiyo sasa ikitarajiwa kufanyika siku ya Jumapili.
Mimi na imani kwamba shida ambazo ziko kidogo kwa muungano huo zinaweza tatuliwa ikiwa tutaketi na tukubaliane vile tutaenda mbele.
Musalia anasisitiza kuwa bado yuko katika ndoa kati yake Uhuru Kenyatta na William Ruto na kuwa kuna wakati wa kutosha kwa watatu hao kuweza kusuluhisha swala hili. Anasema kuwa atajiondoa tu baada ya kuona kama hakuna suluhu yoyote inayopatikana. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.